Yesu ni nani? Eh? Ni Mungu Oh, Yesu ni nani? Eh? Ni Mungu Yesu ni nani? Eh? Ni Mungu Ukubali usipokubali Yesu, Yesu ni Mungu, ukatae usipokataa, atabaki kuwa Mungu. Ukubali usipokubali Yesu, Yesu ni Mungu, ukatae usipokataa. Atabaki kuwa Oh, hatuna shaka na Kristo Yesu.
Sawa, tunakuwa tunanyosha mikono yetu juu. Nitasema moja na mwalimu wetu atakuwa anakuja kwa kutulisha neno. Moja, shangilia tena neno la Mungu kwa makofi makubwa. Shangilia tena neno. Kadri uko na shangilia na vile uko napokea kitu. Kadri uko na shangilia na vile uko napokea kitu asubuhi ya leo. Shangilia tena, shangilia tena Kristo kwa makofi makubwa. Karibu baba, na uwe baraka kwetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ujisikie furaha ndani ya nyumba ya Mungu. Na maandiko yanasema wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina langu, mimi niko katikati yao. Patilie ndugu mkono, mwambie Yesu iko pamoja na sisi.
Yesu iko pamoja na sisi.
Merci. Tangu tulianza ibada ulishiriki furaha ya Roho Mtakatifu. Alikuwa ni yeye alileta ile furaha. Kwa majina uniite Apôtre Jacques Mihigo, njo jina langu lile. Kanisa liingia ndani naitwa Amen, Église de la Mission Évangélique à toutes les nations. Kanisa la ujumbe ya habari njema kwa mataifa yote. Yaani hatubakie Kongo tu, lakini tunatoka na nje ya nchi. Na mahali ambapo hatujafika Yesu alishatuahidia tutakanyanga. Aliye pamoja nami aseme amena.
Amen. Amen.
Hatuyafika kimwili, lakini kiroho tumekwisha fika. Basi tutakuwa na muda mchache wa kusikia neno la Mungu. We mgeni, mara yako ya kwanza kuingia, bon appétit. Ni chakula ya kiroho. Sije yetu inasema kumbukeni. Patilie ndugu mkono, mwambie sije yetu ya leo itaongelea kumbukeni. Text yetu tunaipata mua Ebrania haraka pale, na Bwana akutumie mtumishi.
Waibrania 13 mstari wa 7.
13 mstari wa 7.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kumbukeni waongozi wenu ambao waliwaambia nyinyi neno la Mungu na kuangalia mwisho wa mienendo yao.
Safi.
Fuateni imani yao.
Fuateni imani yao.
Yesu Kristo ni sawa sawa jana, leo na hata milele.
Safi.
Msichukuliwe na mafundisho mengi ya namna namna na ya kigeni,
Na ndio leso yetu. Msichukuliwe na mafundisho mengi ya namna namna. Utaisikia ile ya namna namna. Pia Biblia inasema ni ya kigeni.
maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema,
Ni vizuri moyo wako uwe imara kwa neema.
wala si kwa vyakula.
Ndivyo alivyokwenda navyo.
Ndivyo wao walivyokwenda navyo, hawakupata faida. Amen.
Tunakubariki kwa neno na Roho Mtakatifu uwe kiongozi wetu. Amen. Sijui kama tuko pamoja. Ni vya kiroho. Na kuomba ukuwa attentif sasa ndani ya somo letu ambalo tutajifundisha kwa siku ya leo.
ambalo ni somo nzuri tena tamu, ambalo linatuelekeza kukumbuka. Unajua kama wengi walipotea, walipotea kwa sababu walipoteza kumbukumbu. Ndiyo maana unaposoma Biblia katika Agano la Kale kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Maana yake kuikumbuka Torati. Na sasa mwandishi wa kitabu cha Waebrania, ijapo haandikwe katika maandishi, lakini kuna ushahidi mkubwa katika maandiko kwamba ni Mtume Paulo ndiye aliandika. Témoignage inaonyesha ni katika Waebrania 13:23.
Basi jueni ya kuwa Timotheo amekwisha kufunguliwa.
Safi.
Pamoja naye nitawaona nyinyi kama kikuja upesi.
Ubarikiwe.
Amen.
Inaonyesha kwamba msaidizi wa Paulo, mtoto yake ambaye alimutayarisha katika huduma ya kichungaji ni Timotheo. Wanasioni walijiuliza, wanateolojia hata wengi hawajue nani mwandishi wa kitabu cha Waebrania. Lakini baada ya kufanya maresearch tunakuta kuwa mwandishi wa kitabu cha Waebrania ni Mtume Paulo. Na utaelewa kuwa waraka wa Waebrania unajulikana kama kitabu cha mambo yaliyo bora kwa sababu inamzungumzia ukuu wa Kristo na ukamilisha kama ufunuo wa mwisho wa Mungu. Unabii wa ahadi ambazo zimeandikwa katika Agano la Kale zimetimizwa katika Agano Jipya. Malaika na Musa ambaye alikuwa mpatanishi wa Agano la Kale. Msomaji unaonywa usiudharau wala kukataa wokovu mkuu uliotolewa kwa njia ya Kristo. Uwezekano mkubwa ni kwamba waraka huu ulielekezwa kwa Wakristo wa Kiyahudi huko Palestine au Roma, ambao walikuwa wanajaribiwa na kugeukia tena dini ya Kiyahudi au kuifanya Injili iwe yenye mfumo wa dini ya Kiyahudi. Kiini cha Waebrania ni mamlaka na uweza wa Yesu Kristo kama mjumbe wa neema ya Mungu. Katika kitabu hiki kuna majina ya heshima zaidi 20 yaliyotumika yakimtaja Yesu Kristo katika huduma ya kikuhani na kifalme. Mwandishi, ingawa waraka hauna jina la mwandishi, lakini una ushahidi mwingi kwamba ni mtu kwenye kizazi cha pili cha Wakristo ambaye alikuwa na ujuzi mkubwa wa Agano la Kale, ndiye Paulo aliyeandika. Mwandishi anaonyesha Yesu kuwa ndiye ukamilifu wa ufunuo ulionena kwanza na Mungu kisha na manabii wake. Umuhimu wa somo letu: Yesu Kristo ni mgao wa utukufu wa Mungu, na pia Kristo ni mkuu kuliko malaika, mkuu kuliko viongozi wote, mkuu kuliko makuhani wote. Kitabu kiliandikwa katika mji wa Rumi kabla ya kuharibiwa kwa hekalu kule Yerusalema katika mwaka wa 70. Jambo la msingi zaidi ni sujet yetu tunaiona pale. Thème yetu inasema imani ya Kristo imekorofiwa na walimu wa uongo. Imani ya Kristo imekorofiwa na walimu wa uongo.
Lakini nini mtume akaonesha katika andiko la Waebrania sura yake inasema katika 13:7, kumbukeni, kumbukeni waongozi wenu waliowaambia ninyi neno la Mungu. Angalieni na kufuata miisho ya mienendo yao, fuateni imani yao. Kwa sababu Yesu Kristo ni sawasawa jana, leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho mengi ya namna namna na ya kigeni. Na ndio maana mada yetu inasema imani ya Kristo imekwisha kukorofiwa na walimu wa uongo ama na manabii wa uongo. Lakini jambo la msingi tunaambiliwa kumbuka. Unajua watu wengi wanapoteza maneno ya msingi yaliyofundishwa na mitume, yaliyofundishwa na manabii. Ijapo maandiko mara kwa mara inaonyesha namna msingi wa Ukristo wetu unapasa endelea. Sababu katika Waefeso 2:20 nasema mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limekuwa na kuunganishwa. Ndio neno la Mungu. Yaani imani yetu msingi wake iko. Alianzisha Waebrania 12:2, mkimtazama Yesu Kristo ndiye mwenye kuanzisha na ndiye aliyeitimiliza imani yetu. Alianzisha imani ni Kristo Yesu. C'est pourquoi andiko linasema mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Lakini jambo la kujiuliza, je, dunia nzima inakubaliana na msingi wa mitume na manabii? Hapa sasa ndio kunakuwa changamoto ambayo teme yetu inasema imani ya Kristo imekorofiwa na walimu na manabii wa uongo. Lakini ili tutambue, inabidi tukumbuke. Tukumbuke nini? Waongozi wetu waliotuambia nini? Neno la Mungu. Tufanye nini? Fuateni imani yao, sababu Kristo ni sawasawa jana, leo na hata milele. Na msichukuliwe na mafundisho mengi ya namna namna. Kuna mafundisho mengi ya namna namna na ya kigeni tangu kuanzishwa kwa imani ya Yesu Kristo, kuacha mitume, karne ya tatu, ya nne na mpaka sasa imani inakorofiwa. Lakini wale ambao wamewakorofia imani wameshindwa kutambua kama wamekorofiwa imani kwa sababu hawana muda ya kusoma maandiko. Lakini kitabu cha Ufunuo kinasema heri yeye anayefanya nini? Haraka haraka.
Ufunuo 1:3.
1:3.
Heri anayesoma na wanaosikia maneno ya unabii huu
Heri yeye anayesoma na heri kwako mwenyewe ungali na muda na wakati ya kusikia maneno ya unabii huu
na kushika maneno yaliyoandikwa ndani yake,
na sio kusikia tu, shikilia kile kilichoandikwa ndani yake,
maana wakati ni karibu.
Wakati ni karibu. Haleluya. Ile ndio msingi. Je, una muda wa kusoma? Kwa sababu ukisoma utaelewa. Ukisoma utakumbuka. Ukisoma utakuwa na roho ya upambanuzi. Lakini watu wengi hawana muda ya kusoma.
Na kama haukusoma, sikia. Sababu Biblia haijilimite kwa anayesoma, lakini Biblia inasema heri anayesoma na yeye anayesikia. Haleluya.
Amen.
Maneno ya Biblia ni unabii ambayo itajitokeza kwa wakati. Kuna maneno yaliandikwa wakati wa ile ilipofundishwa, wakati ambayo itakuja. Vyote viko katika maandiko. Historia iko, jiografia iko, matematiki, kila kitu kiko ndani ya Biblia. Ni kitabu kia ajabu sana. Lakini ili mtu afikie kabisa malengo na imani yake iwe sahihi, isikorofiwe, itembee katika mwongozo wa kimungu kweli kweli. 3:16 Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili 3:16.
Safi sana.
Kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu juu ya makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa mafundisho katika haki,
Na linafaa kwa mafundisho, kuonya watu na kwa kuwaongoza na mafundisho ya haki,
ili mtu wa Mungu awe mkamilifu.
ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, kwa sababu hawezi kuwa mkamilifu hivi hivi. Nipatilie ndugu mkono, mwambie hawezi kuwa mkamilifu kwa kuwaza kwako,
Hawezi kuwa mkamilifu kwa kuwaza kabisa.
wala kwa elimu yako, wala kwa elimu ya watu. Ili mtu wa Mungu awe mkamilifu,
Ametengenezwa kabisa kwa kila tendo jema.
kwanza utengenezwe kwa neno la Mungu. Baada ya pale ukuwe na matendo mema kupitia imani. Haleluya. Na ndio pale kabisa tutakuwa na msingi wa kuendelea katika somo ambalo tutajifunza kwa siku ya leo. Wandugu wapendwa ambao mnashiriki ibada ya asubuhi, kumbukeni, watu wengi wanashindwa kukumbuka. Kukumbuka nini? Kukumbuka mafundisho yaliyotanguliwa na manabii, mitume na hata sasa. Mie kama mwalimu wenu nasimama kuyakumbusha, na nyie ambao nakumbusha pia mnasahau. Lakini Biblia inasema msisahau. Maanguko iko pale ambapo utafikia hatua ya kusahau. Na ndio ilikuwa somo letu la jana, kusahau. Sije yetu ya semina ya jana ilikuwa nasema kusahau, na tukajifunza dalili 7 za kusahau ambazo zinafanya mpaka sai watu wengine wako katika dunia na hawaelewe kwamba ni viumbe vya Mungu, na waelewe kwamba wanapasa kumwabudu Mungu, wanapasa kumwogopa Mungu, kuishi maisha ya utauwa na dhamiri ya Mungu, lakini watu wanasahau. Lakini hii kusahau inatokana na nini? Inatokana mtu hajipatie muda ya kusoma neno la Mungu. Na ndiyo maana unasikia Biblia inasema heri yeye anayesoma na yeye anayesikia maneno ya unabii. Maneno ya unabii ni maneno yatakayokuja baada ya miaka, lakini yakaandikwa katika Biblia ili kukumbusha. Na ndiyo maana mtume akasema kumbukeni, haleluya, waongozi wenu.
Amina.
Sasa hawa waongozi wenu walikuwa na imani gani? Biblia inasema walikuwa na imani ya kutetemesha ulimwengu. Walikuwa na imani ambayo ilihamisha milima, imani ambayo ilipiganishwa lakini haikushindwa, ikabakia na msingi ule ule. Na Paulo akasema mtu asiwaletee msingi mwingine. 3:11, haraka sana.
Wakorinto wa kwanza 3:11.
Ubarikiwe sana.
Maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine ila ule uliokwisha kuwekwa, ni yeye Yesu Kristo.
Ila naye amena.
Amina.
Mtu hata tuletea bipya bipya.
Mtu hatatuletea vyake vyake. Amina.
Amen.
Leo tunaona wengi wanajitokeza na makanisa mengi yanajitokeza na wanasema si enjoy imani yetu hii. Imani hazina mbili, imani ni moja, inapatikana ndani ya Biblia na ndiyo imani ya kweli ambayo haina dini. Mpatilie ndugu mkono, mwambie imani ya Yesu Kristo haina dini,
Imani ya Yesu Kristo haina dini,
lakini inajiaminia kwa sababu mwenyewe anasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi.
Amen.
Anajiamini kabisa na imani yake haina ukorofi. Ukiniambia ni imani ya Selpa, wapi Selpa kaandikwa mu Biblia? Hakuna. Ukiniambia ni ya Katolika, wapi Katolika iko mu Biblia? Hakuna. Hakuna kitu kinaitwa Katoliki mu Biblia. Msisemee Mungu uongo. Hakuna kitu kinaitwa CEPAC mu Biblia. Hakuna. Lakini mu Biblia mko nini? 4:4 wa Efeso. Twende haraka.
Waefeso 4:4.
Sikiliza maneno ya Mungu.
Mwili ni mmoja na roho mmoja, kama vile vile mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
Mwili ni mmoja, roho moja, sababu mliitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
Bwana mmoja,
Huyu Mungu mliamini ni mmoja.
imani moja.
Haleluya.
Amina.
Sasa leo tuko na shangaa, ukiuliza huyu, wewe una imani gani? Anakuambia mimi niko na imani, niko Kimbangu. Hakuna imani Kimbangu mwa Biblia. Na wewe ni nani bwana? Sema mimi ninakuwa Branhamist. Hakuna imani Branhamist mu Biblia. Ile yote ni ukorofi wa kidini. Wewe, mimi niko CEPAC. Ukorofi huu wote. Nikikwambia unasema mchungaji tena anachokoza. Sijachokoza. Lakini imani zinakuya kwa kukorofia ukweli wa neno la Mungu.
Amina.
Lakini nyinyi wapendwa, mjue kwamba mumejengwa imani yenu duniani pote. Wewe ambao unanifuata, imani yako ijengwe kumsingi wa mitume na manabii.
Amina
Chochote kigeni msikipokee.
kabisa.
Ndio pale andiko likasema msichukuliwe na mafundisho ya namna namna na ya kigeni. Kesho tunaona unapinduka. Unasema hapana, mie ile imani mimi sikubali tena. Ninakuwa mkimbangu. Unaona? Ukorofi tu. Lakini imani ni moja ambayo ina msingi wake ya Mungu moja na nini moja?
Amen. Ubatizo mmoja.
Ile ubatizo ni moja, hakuna ubatizo mbili katika maandiko. Niliona mwingine ananiambia, mchungaji, wewe unasema kubatiza Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni ukorofi. Nikasema ndio, ni ukorofi. Ukaitosha maandiko gani? Sasa mbona Yesu anasema katika Mathayo 28:18 ambayo inasema enendeni mwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushika maneno yote niliyoagiza ninyi, na tazameni mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia. Yesu mwenyewe kasema, mchungaji. Nikamwambia Yesu akaambia wanani? Akasema Yesu akaambia mitume yake, akaambia rudia andiko, mwabatize kwa nini? Kwa jina. Soma Scofield, twende haraka.
Tafsiri ya Dr. Scofield.
Weka sawa.
Neno hili ni jina, si majina, moja si mengi.
Safi. Moja. Kumbi jina hata sarufi inashinda watu. Quatrième primaire tukafundishwa na walimu kule kumasomo jina la kipekee na jina la kijamii.
Ndio.
Neno hili ni jina, si majina, ni moja.
Si majina, moja si mengi.
Baba
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni jina la Mungu mmoja wa pekee, linathibitisha ya kuwa Mungu ni mmoja.
ni jina. Naam. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura 4:13, wala
Wala hapana wokovu katika mwingine, kwa maana kuna jina lingine chini ya mbingu watu waliopewa pate kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu Kristo.
kwa maana watu, lakini haleluya.
Amen.
Na ndio maana wakauliza Matendo ya Mitume 2:47.
Matendo ya Mitume 2:37 tunaanza.
Ubarikiwe.
Wakati waliposikia maneno haya, wakachomwa katika mioyo yao, wakaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini?
Walisikia nini? Wakauliza Petro, ndugu zetu, Tufanye nini?
Petro akawaambia, Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Tubuni. Hapa kuna majina.
Ni jina.
Kama ingilikuwa ni imani ya CEPAC haingilifundisha vile.
Kabisa.
Kama ingilikuwa ni ya Selepa haingifundisha vile. Ile ni imani ya msingi ya mitume. Waliposikia maneno haya wakachomwa katika mioyo yao. Wakauliza Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tufanyaje sasa? Jibu likatoka, tubuni na mubatizwe katika jina la Yesu Kristo,
mupate ondoleo la dhambi zenu, mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wenu walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu.
nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, na wote watakaoitwa na jina Akawashuhudia kwa maneno mengi na kuwaonya, mujiponyeshe
Akawashuhudia kwa maneno mengi na mengi na kuonya akisema, mujiponyeshe wenyewe na kizazi hiki kipotevu.
Njoo neno la Mungu.
Amen.
Na ndio maana wanawaambia kumbukeni, kumbukeni waongozi wenu Waliowaambia ninyi neno la Mungu.
Amen.
Angalieni miisho ya mienendo yao, fuateni imani yao. Imani yao haikubatiza mjina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wanabatiza Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni CEPAC, Katolika, Selepa, kwa sababu ni madhehebu ambayo ilikorofia imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tuko pamoja sema amena.
Amina.
Lakini mitume hawakukorofia. Kwa nini hawakukorofia? Kwa sababu ni msingi ambayo Yesu mwenyewe kaiacha. Yesu kaiacha wapi? Hapa anawapatia recommendation, muwabatizwe kwa jina. Hawakuelewa. Lakini mwisho wanaelewa katika Yohana na wanaelewa katika Luka. Luka tafsiri yake inasema nini? 24 47.
Luka 24:44.
Twende.
Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu ambayo niliwaambia nyinyi wakati nilipokuwa kwenu.
Haya wakati Elewa kama kuko mafundisho mbili yenye leo inashinda watu kuelewa. Mafundisho wakati Yesu angali duniani na mafundisho ya wakati Yesu ametoka duniani katika mwili, anafundisha wanafunzi wake mafundisho ya afirmisema ya kiroho. Maana mafundisho iko tofauti. Kuna ile aliwafundisha angali nao katika mwili miaka 3, na kuna ile aliwafundisha siku 40 ambao haiko tena katika mwili, lakini anawafundisha hayo katika roho. Na ndiyo maana dini zinaikorofia kutokuelewa maandiko. Na ndiyo akawaambia haya,
Haya ndiyo maneno yangu ambayo niliwaambia nyinyi wakati nilipokuwa kwenu.
Kumbe hakukuwa tena kwao, lakini anawaambia sasa akiwa sasa kwao, maneno yote yatimizwe,
ya kwamba maneno yote yatimizwe yaliyoandikwa juu yangu katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi.
katika Torati ya Musa, na katika manabii, na katika Zaburi, Halafu
Halafu akafungua akili zao wapate kufahamu maana ya maandiko.
wapate Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa na ndivyo ilivyopasa Kristo kuteswa na kufufuka toka wafu siku ya na maneno ya toba kusamehewa dhambi
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa na ndivyo ilivyopasa Kristo kuteswa na kufufuka toka wafu siku ya tatu, na maneno ya toba na kusamehe dhambi yahubiriwe kwa jina lake katika mataifa yote.
muhubiri kwa jina lake Haleluya! Ndio mafundisho ya msingi. Ndio mafundisho ya msingi yahubiriwe katika mataifa yote.
Amen. Kwanza toka Yerusalema.
Toka Yerusalema.
Nyinyi ni washuhuda wa maneno haya.
Tazameni,
Tazameni nimetuma kwenu ahadi ya Baba yangu, lakini ngojeni katika muji wa Yerusalema hata mtakapopata nguvu zinazotoka juu.
lakini ngojeni hadi Mitume hawakubatiza na hawajapata nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sawa, wanapata nguvu ya Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu anawavuvia na mafundisho Yesu amekwisha kuwapatia kisha ufufuko. Watu wanawauliza na sisi tufanye nini? Anawaambia mtubu, mbatizwe mjina la Yesu.
Amen.
Sasa kama mtu leo anabatizwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tutambatiza tena? Hatutambatiza, tutambatiza.
Kwa sababu hakupata ondoleo la dhambi. Kwa sababu ondoleo la dhambi liko katika jina moja la Yesu Kristo. Baba haondoe dhambi. Na ndiyo maana alisema katika ile ile Yohana anasema mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Kama mtu haji kwa Baba, akienda kwa Baba atapotea, ila kwa Yesu. Tumwache tusimbatize wala tumbatize. Haleluya. Kama Yesu anasema mtu haji kwa Baba ila kwa mimi, na mtu anakuja walimbatiza kwa Baba, tumbatize tusimbatize?
Amina. Batizo.
Kwa nini abatizwe? Kwa sababu hayabatizwa.
Yesu
Kwa sababu Yesu anasema mtu haji kwa Baba ila,
kwa mimi.
na ndiyo maana walibatiza hata watu ambao walibatiziwa na Yohana kwa ubatizo wa toba, Matendo ya Mitume 19:1.
Ikakuwa kati ya Paulo alipokuwa katika Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akaona wanafunzi wengine, akawauliza, mulipokea Roho Mtakatifu wakati mulipoamini?
Paulo akikwisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akaona wanafunzi wengine. Je, wakati wakasema hatukusikia hata.
Wakajibu, hapana, hatukusikia hata kama Roho Mtakatifu yuko. Yes.
Soma andiko, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ili tufafanue vizuri. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Wanauliza katika Mathayo, watu wa madhehebu wanauliza.
Mathayo 20 21 23 Mathayo.
Kompyuta.
Na wakati alipokuja katika hekalu, wakubwa wa makuhani na wazee wa watu walikuja kwake.
Wakati alipokuja katika hekalu, walikuja kwake,
Wakati alipokuwa akifundisha wakasema, ni kwa amri gani unafanya maneno haya?
wakasema nini? Kwa amri gani unafanya maneno haya?
Na ni nani ambaye alikupa amri hii?
Na utuambie unaitoa wapi?
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Patia kwa ndugu yako mkono, mwambie sharti watu wajiulize unavala kai.
Sharti watu wajiulize unavalaka.
Tala yako. Sharti watu wajiulize unaishi hai.
Amina.
Sharti watu wajiulize huduma yako ilitoka wapi. Sharti watu wajiulize upako wako unatokana na nini.
Amina.
Sharti watu wajiulize unapataka pesa eh.
Kabisa.
Sharti watu wajiulize hili hekalu nalo likatoka wapi.
Amen.
Sharti watu wajiulize huduma na imani hii inatoka wapi. Utuambie. Tusikie kama aliwaambia wala aliwaficha. Nipatilie ndugu mkono, mwambie sio kila swali ndio la kujibiwa.
Sio kila swali ambalo la kujibiwa.
Leta maneno.
Yesu akajibu akawaambia, nitawauliza nyinyi ulizo moja vile vile.
Safi. Na mimi nakuuliza, ulishawahi ona swali na jibu swali? Bana muuliza, oli atangulize jibu, anatanguliza swali. Na ndio maana mtu wa Mungu anapasha kuwa na akili sana.
Amina.
Yesu anasema tazameni nimewatuma kama ninyi kama wana kondoo katika imbwa za pori za. Iweni na akili. Haiko kila swali unajibia, lakini kuna swali ambalo litajibia swali. Na mimi nitawauliza swali. Swali gani?
Nanyi kama mutanijibu vile vile nitajua kwa amri gani nafanya maneno haya.
Nitawajulisha nabii ninaifanya kwa mamlaka ya nani?
Ubatizo wa Yohane ulitoka wapi? Toka mbinguni au toka watu?
Safi.
Wakabishana katikati yao wakisema, tukisema toka mbinguni atatuambia sisi, kwa nini basi hamkumwamini?
Wakisema nini? Tukisema kwa nini? Kumbi walijua.
Lakini kama tukisema toka watu.
Atasona watu, kumbi kuna watu wana swali na wanajua. Na wewe uwajibie kwa ujanja.
Amen.
Twende.
Tunaogopa makutano kwa maana wote wanaona Yohane kuwa nabii.
Safi.
Wakajibu Yesu akisema, hatujui.
Hatujui. Hatujui.
Naye akawaambia, wala mimi siwaambie nyinyi kwa amri gani ninafanya maneno haya.
Na mie. Na mie siwaambie. Sio kila swali utajibia. Nipatilie ndugu mkono, mwambie sio kila swali utajibia.
Sio kila swali utajibu.
Hata nalijua usilijibie. Kwa sababu wanakuwekea mitego. Lakini ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini hata ile ubatizo ilitoka kwa Mungu inaomba ifanywe nini?
Itengenezwe.
Ipate matengenezo.
Amina.
Rudia pale.
Akawauliza, basi mulibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema,
Wakasema kwa ubatizo wa Yohane.
na wewe tunakuuliza ulibatizwa kwa ubatizo gani? Naona sema nilibatizwa kwa Sepake. Sepake tunajua inabatizaka mubaba mwana Roho Mtakatifu, sio ubatizo ya Mungu. Nipe andiko tu moya. Hapa niko kumedia. Nyinyi wote mnafuata mtandao. Kuonekane mtu moya. Anipe mtu alibatizwa mjina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Nampa Android ambayo inanunua $500. Aonekane na nyie hapa auditoire, aonekane mtu mwenyewe atanipa lile andiko. Na ndiyo maana nilikuambia watu wa madhehebu wanakorofia nini? Msichukuliwe na mafundisho ya namna namna na kigeni. Ili mafundisho ya kubatiza watu mubaba, Mwana, Roho Mtakatifu ni mafundisho ya kigeni, mafundisho ya uongo ambayo ilitoka Katolike, sio tabia ya Mungu na sio msingi wake. Twende haraka haraka.
Paulo alisema Yohane alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini atakayekuja nyuma yake ndiye Kristo Yesu.
Yohana alibatiza akiwaambia watu wamwamini ndiye Waliposikia
Waliposikia maneno haya wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu.
wakafanywa nini? Uende kumadini uambie hii maneno, atakwambia unaona, kila ambaye anabatiza watu mara pili anakufuru Roho Mtakatifu. Ulitosha ile andiko. Hao ambao Paulo alibatiza, na ijapokuwa walibatizwa na mtumishi wa kweli, kinyume na nyie wa uongo, nyie ambao mko mnafanya teolojia, mnapindua maandiko. Huyu Yohana alitumwa na Mungu na ubatizo yake ilikuwa ya Mungu, lakini ilipata matengenezo ya kweli. Wote ambao aliwabatiza walibatizwa tena. Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akawaambia Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini atakayekuja nyuma yake ndiye Kristo Yesu. Waliposikia maneno haya wakabatizwa tena kwa jina la Yesu.
Wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu.
Wangapi ambao wanabatizwa mjina la Yesu? Mwachie mkono juu. Ah, safi, Bwana wabariki.
Amen.
Wale ambao hawajabatizwa watie mkono juu. Usisikie haya. Biblia inasema yeye anayenisikia haya mbele ya watu, siku ile ya hukumu nitamsikia haya mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika. Weka mkono juu. Inaomba nyinyi mubatizwe, hamjabatizwa. Na mkosa kubatizwa jehanamu inawaona. Lakini msiseme kwamba mwalimu hakutufundisha. Haleluya.
Amina.
Hatutawalazimisha, lakini mumesikia kwamba imani ilikorofiwa.
Amen.
Unajua mtu akikorofiwa imani, hata kama alikuwa na lengo la kuona Mungu, atakosa kumuona Mungu. Na atakosa kumuona Mungu kwa njia gani? Kwa njia hii 23:13 Mathayo.
Mathayo 23:13. Lakini ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu, kwa sababu munafungia watu ufalme wa mbinguni.
Sababu safi.
Kwa maana nyinyi hamuingii nyinyi wenyewe, wala wale wanaoingia muachi kuingia.
Safi. Yesu anawahamakia. Hahamakie watu wao, lakini anahamakia walimu. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, nyinyi ni wadanganyifu. Sababu nyie kupitia mafundisho yenu mnafungia watu ufalme wa mbinguni. Kwa kuwa nyinyi wenyewe hamuingii, na wenye kutaka kuingia hamuachie ukweli wa mafundisho ili wapatie kuingia. Sikia, mtu atakosa ufalme wa Mungu kwa njia zifuatazo. Njia ya kwanza, upate mwalimu ambaye hana elimu ya Roho Mtakatifu, kiongozi kipofu, ambaye Yesu anasema katika Mathayo sura yake, twende haraka, 15:14, wao
15:14. Muache wao ni viongozi vipofu, na vipofu akiongoza vipofu, wote wataanguka ndani ya shimo.
na kipofu wote Bahati mubaya kumaisha, ukutanane na mwalimu mwenyewe hana elimu ya Roho Mtakatifu, ana mafundisho ya mapepo ndani yake, mafundisho ambayo haina msingi wa Biblia. Na ndiyo ile Paulo alisema katika Timotheo wa kwanza 4 na mstari wa kwanza, Roho asema waziwazi ya kwamba katika nyakati za mwisho watu wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Lakini kupitia nini? Kupitia walimu wabaya, vipofu, viongozi ambao wanapotosha imani ya Kristo katika 6 Luka 39.
Akawaambia mfano, kipofu anaweza kuongoza kipofu, Hawataanguka wote wawili katika shimo?
Kipofu hawataanguka. Unajua unaweza kuwa kipofu, lakini ukiwa na mtu mwenyeko na macho atakuongoza.
Hata kuna Kifaransa ambayo inasema parmi les aveugles les borgnes. Ona, wajicho moya anaweza ongoza hata elfu ya watu, lakini naye akikuwa kipofu, wale watu wanapona, wanapotea.
Wanapotea.
Na ndio vile watu wa dini wanaenda. Hata mwalimu mwenyewe kipofu, wewe ambaye unafuata mwalimu kipofu, nani ataambia mwenzake njia iko wapi?
Hakuna.
Unawazia watu wa padiri watapona? Hawaponi, kwa sababu padiri anafanya ibada na talisman. Hawaponi. Unawaza watu wa Kiprotestanti watapona? Bongo yako. Kiporo maana yake kuporomoka, na maana ya mporo ni muasi. Muasi aende wapi? Si niko nakuuliza, muasi aende wapi? Aliasi Katolika, na baada ya kuasi Katolika akaasi neno la Mungu. Si niko nasema? Lakini wakipenda wapone, warudie ku neno la Mungu. Ni neno la kwanza. Neno la pili kwa kupona ni wewe pale akili yako iko timamu, unasikia mafundisho, baada ya kuisikia unaishi. Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, jambo la pili katika Yohana 8:31,
Basi Yesu akawaambia Wayuda wale ambao waliomwamini, kama mkikaa katika neno langu, nyinyi ni wanafunzi wangu kweli, nanyi mtajua kweli, na kweli itawaweka nyinyi huru.
kama nyinyi nanyi kweli Inamweka mtu huru ni kweli.
Amen.
Inamweka mtu huru ni kuobserve neno la Mungu ndani yake.
Amen.
Ndio Zaburi anasema nimeficha neno lako moyoni mwangu ili nisikutende. Soma Zaburi haraka haraka.
Zaburi 119 mstari wake wa 10 na 11.
Sunday Twende haraka. Bwana kubariki sana.
Nimekutafuta kwa moyo wangu wote, usiniache kupotea mbali na maagizo yako.
Nimekutafuta kwa moyo wangu wote. Mungu usiniache kupotea mbali na maagizo yako,
Nimeficha neno lako moyoni mwangu nisikukosee.
ili ingine Swahili nasema nisikutende dhambi. Neno la Mungu likipata nafasi ndani ya mtu linampatiaka mabadiliko, linampatiaka gisi ya kutembea na Mungu vizuri, linampatia kuishi maisha ya utakatifu na woga ya Mungu na dhamiri safi, kama alikutanana na mwalimu wa kweli mwenye kufundisha kweli. Na ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake, Yesu akawaambia na wale Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu nyinyi ni wanafunzi wangu kweli, mtaijua kweli, kweli itawaweka huru. Na baada ya ile kweli kuwaweka huru, nini itatokea? Yohana wa habari njema 15 anzia 2 2 anzia 2:4.
15:4 2:4. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda analiondoa, na kila tawi linalozaa analisafisha, lizae matunda zaidi.
Naam, analiondoa, analisafisha, likizaa anaendelea kulisafisha lizae zaidi.
Nyinyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno ambalo niliwaambia nyinyi.
Usafi wenu unatokana na neno mlilofundishwa. Lakini mtu akikosa neno la Mungu anabakia mchafu, kwa sababu hakuna kitamsafisha, sababu hajue kweli. Twende
Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
na sawa sawa
Sawa sawa tawi lisivyoweza kuzaa matunda peke yake kama halikai ndani ya mzabibu, hivyo hamwezi msipokaa ndani yangu.
hivi safi. Twende
Mimi ni mzabibu nanyi matawi.
leta dedo.
Mwenye kukaa ndani yangu na mimi ndani yake, huyu anazaa sana,
Ana kukaa ndani ya neno,
kwa sababu pasipo mimi hawezi kufanya neno.
hamtafanya kitu.
Mtu asipokaa ndani yangu anatupwa nje kama tawi na anakauka, na watu wanayakusanya na kuyatupa kwa moto yakateketea.
Anatupwa, anakauka. Sima, na ndio derapage dunia iko nayo. Mtu anaingia mu mambo ya Mungu, anakamata Biblia kisha anaenda mu loge mystique. Hiyo na Biblia, lakini anaenda kwa Freemason kukamata mishwari magique, mwingine iko na mabage magique. Anaopenda kuonyesha watu kama iko na upako ya Mungu, japokuwa hakai ndani ya neno. Lakini neno linasema usipokaa utafanya nini?
Tatupwa nje kama tawi na anakauka.
Utatupwa nje kama tai na utakameza mate. Yaani jambo la pili ni kufunzwa na kuishi kile ambacho unafundishwa. Inakusaidia we kupata maisha ya uzima wa milele. Pia inakusaidia katika ulimwengu wa mwili kubarikiwa. Hauwezi bakia muokovu wa Mungu, Mungu akuache maskini kimwili. Kiroho utakuwa tajiri na kimwili utakuwa tajiri. Haleluya.
Amina.
Na jambo la tatu, jitahidi kukatala kila entourage mbaya. Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini, namna isivyo sawa sawa. Ukishaona wewe na mtu amwamini mamoja, achana naye. Oh, rafiki yangu, rafiki yako kunini? Rafiki ya mtu ni ule mwenye mnapartage naye parole. Oh, ni ndugu yangu. Ni ndugu gani? Yesu anasema baba yangu na mama yangu ni nani? Anatega mikono kwa wanafunzi yake. Mtu yeyote anayesikia neno la Mungu na kulishika, huyu njo baba yangu, huyu njo mama yangu, na huyu njo ndugu yangu mke, na huyu njo ndugu yangu mume. Wewe unasema nini?
Amina.
Lakini wewe entourage yako yote ni ya bapagani. Mezali 13:20.
Tembea pamoja na mwenye hekima, utakuwa mwenye hekima, lakini rafiki ya wapumbavu ataumia.
Nawe Mtu akishaokoka anapasha kata relation na bapaye. Juu ya nini? Baba atakubeba mumatiribo, kesho na utaanza kunywa. Angalia tabia mingi za watu ambao wanakuzunguka, ndio tabia nyosha kuwa nayo. Masemi ya watu wengi ambao wanakuzunguka ndio masemi na wewe ilishakuwa ndani yako. Biblia iko clear. Tembea pamoja na mwenye hekima na wewe utakuwa mwenye hekima. Lakini rafiki ya mpumbafu ataumia. Hata Yesu alisema haina maana ya ushirika ya nuru na giza. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Yeye anayeniamini hataenda katika giza. Haleluya.
Amen.
Niulizie ndugu, ungali na warafiki wa pagani?
Ungali na warafiki wa pagani?
Rafiki mwenyewe anaweza kukuambia habari ya kile kishakoshi kyako. Asiko bie. Kama unaweza kuwa ungali mkanisa, uko mama, noko na rafiki yako mwenyewe anakushawishiaka kuba bwana ya nje ya ndoa, huyu hauna mwisho mzuri. Na ile urafiki kama unaiendelesha, kesho itakupatisha haya.
Kweli.
Giza ni giza, na mwisho ya giza ni aibu. Ipatilie ndugu mkono, mwambie mwisho ya giza ni aibu.
Mwisho ya giza ni aibu.
Frère en Christ, kama ungana entourage ya ba frère benye banenda ku mahotele, entourage ya ba frère benye bangali na kunywa mapombe, hauko frère, uko faux frère. Entourage yako yote ni ya bapae, onda bageuza. Wewe uko na uwezo wa kugeuza mtu? Mwenyeko tu na uwezo wa kugeuza mtu ni Mungu peke yake. Hatupashe kuwa na ushirika na watu wenyewe habana imani ya Kristo ndani yao. Haleluya.
Amina.
Tunaweza bashiriki kwa muda mchache, kwa sababu najua kugisu, najua maandiko hivi. Ushakamata Wakorinto wa kwanza 5:9. Nisomee pale, nitafsiri pale vizuri tu nikuweke sound yako ya akili yako inaelekea.
Wakorinto wa kwanza 5:9.
Twende.
Niliwaandikia nyinyi katika barua ya kama msichanganyane na wazini. Sisemi msichanganyane kabisa na wazini wa dunia hii.
Siseme msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii. Ndio kuchangana yetu nabo. Lakini haiko burafiki saa yote. Niende Mkadutu tuko naye. Niende sio Kampala tuko naye, niende Dubai tuko ile ndio hapana. Mimi tunaweza shiriki. Sisi wote tunachangia dunia.
Kabisa.
Tunachangia hata magaze. Yeye anauza likere, mimi ninauza Coca-Cola. Anauza kangadadi, mimi ninauza roho ya kujiheshimia Bakristo.
Amen.
Si yote tunachangia.
Ndio.
Ndio tafsiri yake. Sisemi ya kwamba msichangamane na wazinzi wa dunia.
Kabisa na wazini wa dunia hii, au na wenye tamaa, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu.
Twende.
Kama hivi imewapasa nyinyi kutoka katika dunia.
Lakini sasa ninawaandikia ninyi msichangane na mtu anaitwa ndugu.
Lakini sasa ninawaandikia nyinyi ya kama msichanganyane na mtu anayeitwa ndugu, kama akiwa mzini.
Donc kama tuko na wewe imani moja. Leo unaanza nibeba madeboshi
Au mwenye tamaa, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi.
au mnyang'anyi, msikubali hata kula pamoja na mtu wa namna hii.
Musikubali hata kula pamoja na
Kwa sababu mimi nina ruhusa gani kuhukumu wale walio nje?
hukumuni walio ndani.
Nyinyi hamhukumu wale walio ndani, lakini Mungu atahukumu wale walio nje.
Ondoeni,
Muondoe mtu yule mubaya katikati yenu.
mumufukuze. Jambo la tatu, mauvaise compagnie.
Amen.
Mtu wa Mungu hapashe kuwa na urafiki na wapagani.
Kabisa.
Kama unapenda maisha yako ikuwe ya Kikristo vizuri na uishi muamani na mahusiano ya Roho Mtakatifu, unapasha kata kila relation ya watu wenyewe habana mahusiano ya imani yako. Unasikia? Haleluya.
Amen.
Kuingine phase ni parenthèse, haupashe oa fille wa madhehebu. Wewe uko Mkristo, unaenda kabata fille wa musulman. Fille wa musulmane njo bibi yako. Sunapotea. Mungu alisema musioane nao. Soma andiko kompyuta.
Kumbukumbu la Torati sura 7 mstari wake wa 2, 3.
Musioane nao vile hamwezi baoa na vile nao hamwezi olewe, musiolewe nao.
Kabisa.
Twende.
Na wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, halafu utawaharibu kabisa.
Safi. Utawapiga. Safi.
Usifanye mapatano nao, wala kuwaonyesha rehema, wala usioane nao.
Usifanye mapatano nao, na usiwaone huruma. Musioane nao.
Usimupe mwana wake binti yako.
Haleluya.
Amen.
Basere ya Kristo, ba papa mu Yesu Kristo, bajeni, tupatiane mkono, waambie tusiwapatie binti zetu wala tusiwapatie vijana wetu. Ni principe. Wangapi wanasema amena?
Amen.
Pole wewe mwenye uko nazalia dunia. Pana kuzalia dunia. Biblia inasema msioane. Rudia twende.
Wala msioane nao.
Ile nao ni ushirika ingine.
Usimpe mwana wake binti yako,
Unajua ukishapatia mtoto wako binti, pale mnakuwa bundugu.
wala usitoe binti yake kwa mwana wako, kwa kuwa atageuza mwana wako mbali asinifuate.
Safi. Ule binti akiolewa na garso wako, atageuza garso wako muimani yake, aachane na Mungu, afatane na miungu. Mnajua habari za Ahaba? Ahaba alienda oa mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Mumoabu, Yezebeli. Eseke ya Israeli ni Ahaba kuoa mwanamke Mumoabu. Ba garso bemuko mu Yesu. Ukisona tu fille nje ya imani kakiana, sura haiko roho. Tae isikudanganye. Kesho anaweza kutia lisani pembeni, unashindwa kujiensortir. Macho itakusogea. Unakuwa kila siku mchungaji, tena mwanamke anafunga vyake asa nenda kwao. Tena aseme anafunga buzazi, namwambia fungulisha anakatala. Utalio tangaika. Wewe uko unacheza. Kuoa mubaya ni kwanza jehanamu na mtu angali mudunia. Wewe ndio ulize bebalioa mubaya. Uko unacheza na mwanamke Myezebeli. Na mtu asikudanganye, papa ndakwa na kuti mwa ile lugha. Akishafika huyo tabeba pourcentage ya 50% mamlaka na atabeba pourcentage ya 50%. Kwa hiyo yeye atakukatazaka na hutabifanyaka. Vile unamwona iko nafanya shingo hivi wa huruma huruma iko saa mwenye ayue kitu mu mapenzi hamuna huruma. Sipendake fia se juni yatima ninamuonea neza. Kama utapenda penda, kama utachukia chukia tu. Kuna vya huruma mkupendana. Ho, naona bazazi yake habana kitu. Acha vile. Ho, biko na franga kwa franga njo nini? Kila mtu alikia mdunia hana kitu, lakini kesho utapata.
Amen.
Maisha iko na marealite yake. Kuna hiyo fumbo yenyewe Mungu anakuwekea. Wewe ndio wewe mbaya jua huna kitu leo. Hapana.
Twende tumalize. Ile ni entourage mbaya. Ni jambo la tatu. Amen.
Amina.
Jambo la nne, kukaa katika makutano ambayo ilijitenga na Mungu na we unajua. Ezekiel, mwana wa watu.
Ezekieli 12 mstari wake wa kwanza.
12. Toka pale, unakaa ndani ya dini, ile dini unajua hii dini haina Mungu ni, lakini wewe unabakia ndani. Ndani wanaabudu masanamu, ndani waabudu wa mashetani, lakini wewe unabakia ndani. Unaenda kufa. Ni jambo la nne. Twende haraka.
Na neno la Bwana lilikuja kwangu vile vile likisema, mwana wa watu, unakaa katikati ya nyumba ya kuasi,
Safi. Mwana wa watu, unakaa katika nyumba ya kuasi.
walio na macho ya kuona na waoni, walio na masikio ya kusikia na wasikii, kwa maana wao ni nyumba ya kuasi.
Wanaona hawaoni, wanasikia hawasikii, sababu wao ni nyumba ya kuasi.
Kwa sababu hii wewe mwana wa watu, funga tayari vyombo vya kuhamisha,
Ufe nini? Funga tayari vyombo vya kuhamisha,
na ondoka kwa wakati wa mchana mbele ya macho yao,
usiwafichike. Toka katikati ya mchana kwa macho yao.
na utahama toka pahali pako mpaka pahali pengine mbele ya macho yao.
Basi kuhama dini kuko problem. Nipatilie ndugu mkono, mwambie kuhama dini yenye takupoteza hakuna problem. Toka kama unaona habana tena mpango wa imani ya Yesu Kristo, toka. Hakuna dhambi kuhama dini ya upotevu, dini ambayo inaingililiwa na ecumenisme, umoja wa kidini. Toka. Haleluya.
Amen.
Dini ya maloge mystique, pastor anaanza abudu na mishwari, haiko dini ya Mungu. Toka, twende haraka.
Na utahama toka pahali pako mpaka pahali pengine mbele ya macho yao.
Safi.
Hakose watafikiri, hata wakiwa nyumba ya kuasi.
Akose watafikiri. Ukitoka watafikiri hata ni nyumba ya kuasi. Kuko fasi kwenye upashe ikala. Nipatilie ndugu mkono, mwambie kuko fasi kwenye upashe ikala.
Kuna mahali ambapo hupasi.
Kuna mahali ambapo haustahili ubakie.
Ndio.
Kuko mahali ambayo Mungu alikuwekea. Amen. Wala unasikia mafundisho ambayo mchungaji anaanza fundisha inakuwa tofauti na ile ya Biblia. Toka. Toka. Hapana, mimi nafurahiaka mchungaji wangu, unaona ile kazi niko nao pale, ile kantine sina kwaka ya communauté, na wananichunga tu basi kama biko na vya bongo vyao. Mungu ndio anajua. Wewe unakulia pale na unavalia pale, lakini jehanamu utaenda. Lakini Biblia inatuambia kwa imani, wakati Musa alipokuwa mtu mzima, alikataa kuitwa mtoto ya binti ya Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa wakati kidogo kwa hazina za Kimisri. Kwa imani alitoka asiogope ghadhabu ya mfalme. Kwa maana alitazama, amemuona kama anamuona yeye asionekana. Unajua hii maentere nayo itauaba mingi. Kuna urafiki ingine unaikazana nayo, haiko urafiki ya kimungu, lakini juu anakupatiaka. Lakini atakupatia kule uende kueseo nyambe, mwisho wako itakuwa nini? Ile mimi fikiria mwisho ya aventure yangu na huyu mtu itakuwa nini? Si ni jehanamu. Mwisho ya kuishi yangu na huyu mtu kwa vishawishi yake na hata urafiki ya kidunia, mwisho atanipeleka wapi? Mwisho yangu itakuwa nini? Kwa na wazia mwisho, usikuwe na wazia mwanzo tu. Unajua uharibifu mwingi iko na watu wengi. Anaona nakulia pale, naishi pale, hakuna jinsi nifanye. Basi nifanye namna gani? Kama leo niko na kaka kazi yeye ndo ananipatia yako. Kama leo niko mnyumba, nyumba yake ndio naikala ndani. Kama niko hivi, niko hivi juu yake. Sawa, uko unapotea. Lakini Musa angiliangalia maendeleo kwa Farao, angebakia kwa Farao. Lakini Musa aliona maendeleo ya Farao haitamsaidia kitu sa vile apate uzima wa milele.
Amena.
Amina.
Amina.
Uko na kisakoshi kyako, kipapa kyako kenye kinakupatia madolari, si nina yua kinakuhongaka. So nakalikile basi nikiache hai hata njo mtu ache lubwana lwa hivi luko na mago. Sawa, niletee sadaka mumkani, utatoa munotenda jehanamu. Basi nakufuchika.
Kweli kabisa.
Ndakuita mama wa kiroho juu unatoa sana. Mose wazie mbingu taenda. Mbingu kunaenda watakatifu.
Amina.
Basi nako natosha zako. Si yu? Kama wanakuwa balando natoa, si yue. Mungu ndio anayua.
Mungu atanihesabia dhambi? Biblia inasema franga yako ya ukahaba kula we mwenyewe, na franga ulishaumbwa usilete hapo madhabahu. Kula vyako mwe Mungu. Amen.
Amina.
Na jambo la tano ambalo ni jambo lenye linaenda wekea kibao kabisa na kutilia msingi, kitu ambacho haupashe cheza nacho mu maisha yako ni imani.
Amen.
Kwa nini? Waibrania 11:3.
Waibrania 11 mstari wa 6.
Anzia 6.
Lakini pasipo imani.
Nini?
Lakini pasipo imani Haiwezekani kumpendeza.
haiwezekani.
Kwa maana mtu anayekuja kwa Mungu sharti amini ya kuwa yeye yuko, naye anawapa thawabu wale ambao wanaomtafuta.
sharti Naam. Sikia, maisha yako yote pasipo imani hakuna kitu utafanya kupendeze Mungu. Amina.
Amina.
Yaani mtu akikuvuruga na imani ya Kristo ni porte d'entrée ya kwenda jehanamu. Vitu sikia, mali kuishie, burafiki kuishie, bundugu kuishie. Imani ni kitu cha kulinda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu anamwambia Petro, lakini wewe ninakuombea imani yako isipungue, na utakapoongoka thibitisha ndugu zako. Shetani hatafute vitu vyovyote kumaisha ya mwanadamu. Shetani ana kila vituku unaonaka shetani iko na kutendea ni sababu akuvuruge muimani. Franga yako kuisha ni kwa sababu avuruge imani. Kukutumia banamuke bakupendeza ni sababu avuruge imani yako. Wewe kwake hata wakiana. Kwa najiangalia mkioo we garso we. Unaweza wanakupendea nini? Wanakupendea kukubeba jehanamu. Sere na kisha jiangalia anafahamu. Njoo mwaka hapo hii. Telefone papa papa. Allo. Vraiment je suis désolé. Au kwa wakiano ko bombe tena mubabombe. Mais ila kwa nasikia wanakuita juu bakubebe jehanamu.
Kweli.
Aseme tunakuwa na damu yenye wanaume sio kabila yetu. Unaanza ni fiere kuitiwa na kila mwanaume. Unaanza ni fiere kuitiwa na kila kenyeko kinakufuata kinyume na imani ni cha kukuvuruga weye uende kwa shetani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani mtu kumpendeza Mungu. Kama hauna imani ya Mungu ndani yako, kujua imani itilite yake, siri yenye kwa muimani ni utajiri ya kubeba mfalme wa Mungu, ni utajiri ya kukuinua, ni utajiri ya kukupa watoto wazuri, ni utajiri ya kukupa maisha ya amani, ni utajiri ya kukufanya wewe uishi na uhuru bila kuhangaika kimaisha. Lakini yote ambayo iko inakupata ni shetani anaisukuma ili akufanyishe derapage ya destiny yako. Destiny yako iko mzuri, me wewe mwenyewe unaweza ipotosha kwa akili yako mbaya. Hakuna kitu kenye Mungu anapenda ukichungi kumaisha ya wokovu yako, kumaisha ya wokovu yetu, kumaisha ya wokovu yangu, sa vile imani. Haleluya.
Amina.
Burafiki uishe, lakini usivuruge imani.
Amen.
Paulo anasema hata na nyumba inaweza isha. Asiamini akiondoka Aondoke.
Aondoke.
Unasoma au hujasoma? Nipatilie ndugu mkono mwambie, unajua kama imani inaweza vuruga hata nyumba.
Unajua kama imani inaweza kuvuruga.
Hakuna kenye kinaonyesha kama bunyumba bunaweza vunjika. Biblia inaonyesha hata kifo ndio kitatenga bunyumba. Lakini ukileta buyuai, mimi sipendi tena yangu ya Yesu, ninaenda kwa muizilima, tunaweza achana. Biblia inasema asiamini akiondoka aondoke. Mume wala mke si mfungwa kwa ajili ya neno. Nakumbuka dada moya, bwana yake akaanza kuwa natia mabuchawi muoree, jua yue ni makamera de surveillance kujua gisi bibi yake anatembea. Siku mwanamke alijua akamwambia, shiba Kristo Tena ndio tunaweza kuwa na makamera de surveillance mu nyumba yetu juu juu iki maana hauniamini ile bunyumba ilisha. Mwanaume anajitia mu vya buchawi na biko mkanisa. Mwanamke akatoka akaenda olewa na mwingine bwana. Bwana na kaoa mwingine bibi. Sababu gani? Bwana anatoka muimani ya Kristo anaingia muimani ya kichawi. Japokuwa hawakufundishwa uchawi, walifundishwa imani. Bibi anasema kumbi na mie kesho atanitia mubuchawi. Bunyumbe kafanya nini? Ikavurugika. Na ndio maana Biblia inasema mume wala mke si mfungwa kwa ajili ya neno kama hili. Hata wewe, hata mimi. Kitu kenyewe hatuwezi tia yako michezo ni imani. Imani. Nipatilie ndugu mkono, ambie cheza na vingine vyote, lakini usicheze na imani yangu. Kicheza na imani yangu, manake wewe haunitakie uzima, unanitakia mauti ya milele. Piganisha. Kasara ke unaona malgré kwa mwele bunyumba tunaweza kuwa tuna wewe, acha vile, unaona na mimi tu niko Bwana. Umwambie hivi, Biblia inasema mume atakuwa na mke
mmoja,
na mke atakuwa na mume Haleluya.
mmoja.
Hivi unataka penda unitenge na ufalme wa mbinguni, mie siko kubyako. Oh, unaona unielewe tu, unielewe, usinisikie mbaya, umwambie shindwa na ushindikane. Ukiitika elewa kama unafungula porte d'entrée ya jahanamu. Mtu akiacha mke wake na kuoa mwingine anazini, na anayemuoa yeye aliyeachwa na mume wake anazini. Tefuate katre yote jahanamu. Kama upendi jahanamu, mtu asicheze imani yako. Kama upendi jahanamu, usijichanganye juu maisha yananikuia nguvu na mie nikamate irizi. Juu maisha yananikuia nguvu, acha basi na mie nivuruge. Acha ile, bakia mu msimamo. Neno libaki kwenu na kwangu, amina.
Amen.
Weka mkono wa kuume. Sema Bwana Yesu, ke peke yangu siwezi. Niwezeshe Bwana. Dunia inajaa mambo mengi ya kutisha na ya kuogopesha. Bila Roho Mtakatifu na uvumilivu wa Roho Mtakatifu sitaweza. Nisaidie nipate kushinda mwili huu wa dhambi, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, vikwazo vya wanadamu, kiburi ya uzima, ili nifikie mwisho mzuri. Nisaidie Yesu, nipe mwisho mzuri. Angalia muda na wakati ninafanya ndani ya wokovu. Baba, usiniache, lakini unione huruma. Unipe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Neema yako isinipungukie. Vile haukupungukia mitume, nami usinipungukie. Kwa jina la Yesu uliye Mungu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Shangilia Yesu.
Yesu ni nani? Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa.
atabaki kuwa Mungu.
Oh, hatuna shaka na Kristo.